KASACO TV, we make it happen.
Hello, mambo vipi? Naitwa Eladi aka Bro Snitch wa Kishua. Leo tuko naye Nello Pani. Kama unavyoona mazingira ni tupo location, tutaenda kupiga naye story kuhusiana na location yetu ya leo. Nello Pani, mambo vipi?
Fresh bro.
Inakuaje?
Kupoa.
Nelo, location ya leo kidogo umedamshi sana. Nani designer wa nguo kama hizi?
So unajua hivi ndo vitu vyetu.
Yeah.
Yes, vitu vyetu hivi, so ni kawaida sana.
Ndio.
Yeah.
Designer sasa aliye design nguo kama hizi.
Yaani vitu kama hivyo, tajiri kwanza ndo ametoa nani huu muonekano nini mfanye hivi na hivi nini, tukapeleka nani kwa fundi.
Yes. Ndio.
Yes, kwa unyama.
Okay, fundi sasa, fundi aliyetengeneza ndo tunamtaka sasa.
Fundi sijui jina lake sasa.
Yes, ni fundi wako tu unamzoea sana.
Yeah.
Okay, vizuri sana. Na ngoma hii sasa hii ambayo tunaizungumzia, labda mtu anatuangalia kupitia screen ya Kasaco TV anaweza kataka kujua inaitwaje, labda Kali ya Mwaka.
Inaitwa Kali ya Mwaka. Yeah.
Na unaamini kweli itakuwa kali kwa mavazi haya?
Na ni kali kweli. Ni kali, itakuwa kali tu.
Ndio. Ndio.
Yes.
Na kwa nini hii idea ya kali ya mwaka yani?
Yeah, so Kali ya Mwaka imekuja kutokana yani mwaka kwanza ulivyoanza. Yes, nishafika Wasafi mwaka huu nini. Yani mwaka huu ni vikali tu. Yeah.
Okay, na kuna watu baadhi walicomment sana kuhusiana na kile ambacho ulituambia kwamba milioni 15 ilitumika ili ufike Wasafi.
Ilitumika kweli serious.
Ndio.
Yeah.
Wengine wanasema milioni 2, hapa kuna masifuri unayaongeza ongeza.
Hamna, kama ni milioni 2 basi watoe.
Na wenyewe wafike.
Wafike.
Okay, vizuri sana. Na Kali ya Mwaka sasa kuna idea za aina gani mle ambazo kidogo kwa upande wako?
Bro, kwanza tangu mimi nianze kushuti ama niwe naingia location, siwezi kufanya kazi kama hii. Yes, maana nakuja kuona itakuwa ni kazi nzuri afu itakuwa kazi kubwa kwa upande wangu mimi. Maana hii ni kazi ambayo mimi nimejituma kwanza, nimefocus sana. Afu kuna location ambazo zimekaa. Yeah.
Okay, na umesema kwamba hii ndio itakuwa ngoma ya kwanza tangia uanze kushuti.
Yes.
Uliona ukubwa wake ni nini? Idea ya wimbo, video ama ni mazingira ambayo uliandaa?
Yaani kwanza video ni kali, yani video yenyewe itakuwa ni kali, idea yenyewe ni kali, afu maandalizi yani hivyo hivyo makali. Yeah.
Kama milioni ngapi ilitumika kwenye maandalizi ya video?
Hapa ametoa milioni 4,076,000 hivi.
Ndio.
Yeah.
Au si?
Yeah.
Au wewe ndio mzee wa kuongeza masifuri mwanangu, watu washakuzoea.
Hamna, unajua nini? Watu wao waamini. Sawa? Watu wao waamini. Unajua ukimwambia mtu hivi nini, afu usitaki kumwaminisha ukweli. Kama kikataa acha naye.
Ndio.
Pambana mambo yako.
Kwa hiyo unamwambia kile kilichotumika akikataa.
Milioni 4 ndio imetumika ila haijaisha yote. Bado kuna vitu vingine ambavyo itatumika, yes. Yaani kumetumika milioni na uchafu.
Yes.
Yeah.
Vizuri sana. Na hipi teki ambayo au location ambayo uliipenda sana kwenye ngoma?
Mimi ya kwanza ambayo nimeipenda ni ile nipo ulingoni. Ile ya box, yes.
Yes.
Yeah, ile imekaa. Yeah, imekaa.
Okay, vizuri sana Nello Pani. Na tulikuona umetutangazia msanii mpya lakini hapa location hatujamuona.
Hamjamuona alikuwepo lakini yes, ila
Kwenye ngoma hii sasa, kwenye Kali ya Mwaka hii.
kwenye Kali ya Mwaka ila sijui nimeshuti na Tiger lakini kuna mwingine ambaye hajatangazwa kwa na mimi atatangazwa soon tu.
Ndio.
Yes.
Na zile ambazo tuliona labda kwa upande wako posti za kumkaribisha Genge Stars na vitu kama hivyo, ilikuwa ni official ama ulikuwa bado unaweka tu ni coming soon na yes, haijawa official.
Ile bado nilikuwa naweka tu. Yeah, nilikuwa bado siko serious, yes.
Okay, na labda mtu anaitwa nani na vitu kama hivyo ili tutangulie tunamjua.
Siku hiyo hiyo ndo mtamjua.
Ndio.
Yeah.
Lakini kuna ngoma naye ambayo imeandaliwa.
Yeah, kuna ngoma kali sana.
Ndio.
Kuna ngoma kama mbili hivi.
Ndio. Kali ya Mwaka labda tuitegemee kwa mwezi gani?
Angalia mwaka soon tu, soon tupo location. Yeah, tupo location kwa soon kitu kinatoka.
Ndio.
Yeah.
Na hii Kali ya Mwaka sasa, idea zilikuwa ni nzuri. Kwa upande wako umesema kitu kilikuwa ni kizuri, lakini ni kipi ambacho kilimisi sasa kwenye location ambazo zilikuwa zimeandaliwa leo?
Kwanza kuna kitu ambacho kimemiss kama zile gloves. Yes. Hazikuonekana, mtu ambaye tumempa hela kaenda sijui kaenda wapi. Kulikuwa teki nyingine ilikuwa inatakiwa niwe kwenye kimkokoteni hivi. Yes, yani hivyo, yani kuna vile vima tunataga rozware. Yeah, kwa havijaonekana.
Okay, na vitu gani ambavyo viliongezeka sasa baada ya kuona vile vimekosekana?
Kitu ambacho kimeongezeka ni vitu vingi. Ni vitu vingi. So kama ile Tiger ile ambayo atakuwa nayo anavaa vimasai sijui nini. Yes.
Watu wanaweza wakataka kujua lini huyu msanii mpya ambaye tulimuona umemweka kwenye status zako atatambulishwa labda.
Hivi soon tu. Yani kabla, yani nikishaposti video yangu. Yeah, nikishaposti afu nitamtambulisha baadaye.
Ndio.
Yes.
Lakini labda mshaingia naye video nani, mshaingia naye studio na vitu kama hivyo.
Yeah, tushaingia studio.
Ndio. Na kulikuwa nini kikubwa sana kwa upande wako?
Kwanza mimi nimefurahi maana dogo anajua nini ambacho anafanya. Unajua mtu inabidi uwe na future. Yes. Kwa dogo anajua, so kama kina Alkadoji unafanya kitu ambacho upo serious. Yeah, upo serious na kitu ambacho unafanya. Kwa Inakuwa ni nani? Ila sisi tuko hapo tu tuepushe madogo nini. Mwisho wa siku tena wanaenda tena wanatukana huko, oh, ni fala nini. Vitu kama hivyo.
Okay, na kwenye kuwa push madogo ni dogo yupi ambaye umempush ukasema ah, udogo nimempush sana na naamini kwamba kuna kitu ambacho akija kunifanyia labda kuniacha na vitu kama hivyo, atakuwa amekuumiza kifikra zako labda.
Yani mimi nishagaumizwa maana dogo alikadoja aliniumizaga. Sawa, aliniumizaga kiaje? Dogo mimi yani nilitoka naye mbali tuseme. Tumetoka mbali nini nikamtenga, yani tukatengenezana.
Tengeneza sana.
Dogo nikawa namwandikia, nampangia dogo imba hivi nini. Lakini mwisho wa siku akawa anasema kwamba yeye ndio wana niandikiaga. Nikasema basi fresh, afu watu ndo wataona, si kama mimi naishi kwako. Mimi ndo naemea. Sasa mimi nikitoka, si unaona pale kutakuwa fifu.
Kwa pengo.
Haya, yeye aishatoka. Sasa mbona niko vile vile?
Ndio, na bado unafanya vitu vikubwa.
Afu tena ndo nafanya vikubwa sasa.
Lakini mwaka huu ndo ngoma yako ya kwanza hii.
Yes, mwaka huu ndo ngoma.
Yeye ana ngoma mbili sasa.
Ana ngoma mbili zina ngapi?
Hapana, kwanza kama mtu anakuandikia viewers na kuandikiana vitu viwili tofauti.
Au sio?
Yeah. Na yeye ana ngoma mbili sasa hivi na we una ngoma moja. Hivi watu waweze ka compare kwamba ulikuwa unaandikiwa unakosa vya kuandika.
Yani mimi project zilikuwa ni nyingi sana. Unajua baada ya mimi kwenda Wasafi, yani kidogo uchumi alikuwa umeshuka, kusema kweli.
Ndio. Na labda tuzungumzie Wasafi, nani alikupeleka pale?
Tajiri.
Tajiri alikuwa amekuja ama vipi?
Tajiri yani mimi nilikuwa nataka niende Uganda, najua nilisema. Ila ikabidi nibaki pale.
Baki pale.
Yes.
Tajiri akawa ameendelea.
Yeah. Akawa tu ana senti tu nini. Unajua ana mokoto sana.
Yes.
Anazo. Hela anazo sana.
Okay, watu wanasema Nello Pani anakuwa na location za kupotosha maadili kwa huu mwimbo wetu wa Kali ya Mwaka. Kuna location gani ambayo unaona watu waitegemee kwamba wavumilie tu, ni mambo ya muziki, wasije wakachukulia tofauti?
So ni ile moja ile kwenye maji, ila ni kawaida.
Yes.
Yani kawaida ni kazi, muelewa ataelewa, ni kazi, tunafanyaga ni kazi.
Yeah.
Unaona yule Nello Pani kaposti nini, anashoot na chupi nini. Je, ushawahi kuniona mimi natembea na chupi hivi barabarani? Sasa nipo kazini. Sasa nipo kazini. Kwa wavumilie na wao tu nani wavumilivu. Yes.
Hapa nyuma tulisikia watu wanasema sana Nello Pani ameachana na muziki na kuhamia kuwa bodaboda, muziki umemshinda na vitu kama hivyo. Kwa upande wako ulikuwa na kipi cha kuwaambia? Maana tulikuona barabarani sana.
Mimi ile bodaboda inakuwaga kwangu, yani hivi muda wote. Naweza nikampigia tu bodaboda wangu hapa, dogo njoo nini. Hivyo yani.
Akafika.
Anafika sasa bodaboda mimi ni ya kwangu.
Okay.
Sawa, na nimenunua bodaboda kupitia muziki.
Yes.
Yako sitaki yani hivyo nini, mna mimi siwezi nikaona.
Lakini kwa wale ambao walikuwa wanasema wewe ni bodaboda na kuna baadhi ya watu walishuhudia kwamba umewabeba hadi barabarani na nini na wakakulipa hela na vitu kama.
Hapana, haiwezekani.
Ndio.
Hiyo aibu, yani hiyo ni uongo. Yeah.
Ndio. Ni kipi ambacho labda kwa upande wako sasa umeshapata tukiachana na bodaboda, kingine ambacho ni kama faida hivi kwenye muziki wako?
Cha kwanza na simu kubwa ni kama faida. Yes. Na wake wawili nimetoa mahali na bodaboda, kwa ni faida. Kwa ningekuwa simbi labda singepata hata hivyo.
Okay.
Yeah, hata hii Samsung labda singemiliki.
Ndio. Kuna watu walikukejeli sana wakati umefika Wasafi kwamba umefika Wasafi afu hakuna faida yoyote. Waambie nini ulikipata baada ya kufika Wasafi? Connection gani ambazo zilitokea wewe kufika Wasafi?
Kuna connection na ngoma mimi na Lunya, soon nitavujisha.
Yes.
Yeah, natoa kionjo na ngoma mimi na Lunya, na ngoma na Beka Flavour havijatoka.
Yes.
Ila yani wakisikia tu naongea hivyo hata dogo ashakunywa bangi nini.
Dogo, yes, yeah.
Yes.
Ila unatumiaga sana hii kitu.
Kwa watu nini bangi?
Bangi.
Hapana, naisikiaga bangi. Bangi.
Na hizi ngoma hizi tuzitarajie mwezi gani labda? Hizi ya wewe na Lunya na Beka Flavour na
Yaani suni tu, suni ambayo ilikuwa inanishika sana ilikuwa ni ngoma.
yeah.
Nifanyia hapa maana mimi naenda mjini. Mimi naenda mjini, yes.
Naondoka.
Ila nikishakuwa huko nini ndo tunajua sasa vya kufanya.
Ndio.
Yes.
Video itafanyika yote mjini ama inafanyika?
Inafanyika huko. Lunya utamfanyia video huko?
No.
Hapana. I make yani.
Haiwezekani. Kwa kama kuna milioni 70 hivi imeangushwa kwa ajili ya kufanya hizi project zote au vipi?
Milioni 70 nyingi sana.
Ni kama ngapi hivi?
Mimi sijajua maana kuna vitu vingine walikuwa wanaongea wewe na tajiri.
Yes.
Ya mimi nilikuwa najua tu vile vya juu nini, dogo ingia studio nini, vitu kama hivyo.
Fanya hivi. Yes, project ziko tayari.
Yes.
Kwa mtu ambaye anatutizama kupitia kamera za Kasaco TV ajue kwamba kuna project mbili ambazo zilipatikana kama faida kutokea WCB Wasafi.
Yaani kuna kazi, yani kuna kazi nyingi ambazo zimekuja. Sawa, yani wasanii ni wengi hapa kambini, nini nini. Sasa hivi ingekuwa labda ile Wasafi ni kama store. Si tungekuwa tunajazana hivi.
Kila mtu angekuwa ameenda.
Sasa waende sasa ndio wajue kama mimi ni mkubwa. Sawa?
Ndio.
Mtu akishafika pale mwanangu, pale ni yani ile ni sehemu ambayo inaangaliwa na nusu ya Afrika huku kwetu. East Africa wote inaangaliaga pale. Sasa unafika pale kile kitu ambacho mimi nimeketi.
Diamond shakanyaga, Baba Levo, sijui Mwijaku, sijui nani. Afu na mimi nimeweka makalio pale. Kwa hiyo ni kama ni kitu cha pale ya kusapotiana, kwa hiyo tunapondana. Kwa hiyo sisi Wabembe tuna ujinga sana.
Okay.
Yeah.
Na wanasemaga vijana wakifika mazingira kama yale kidogo kujinadi kunakuwa kwingi. Kwa upande wako nini kinaendelea?
Hapana, mimi siwezi nikajinadi. Mimi naongea vitu ambavyo ni real bro. Yes. Kwa hiyo mimi nawaambia tu kweli, mimi wasubiri kazi zangu zinakuja baada tu mimi kwenda Wasafi.
Yes.
Ya, kwanza nilipata vizawadi vingi. Hivi malaki laki nilivipata. Kwanza nilikuwa naishi tu vizuri, wengine wakienda kule wanashinda na njaa nini. Mimi naishi pazuri, nalala pazuri, nakula vizuri hivyo.
Kwa hiyo hizi zilikuwa ni moja kati ya connection ambazo zilikuwa kubwa kwa maisha yako. Hivi kuna kitu kingine ambacho kuna connection nyingine kubwa ambayo ishazidi ya kwenda Wasafi?
Ya, yani kuna connection zipo, vima connection, kuna connection kingine ambacho kilijitokezaga cha Kongo, sijui kupiga na King Knife, sijui unaweza kumjua rapper wa pale Uvira pale.
Naelewa.
Na lakini nikaona Kongo huko hapana. Twende kwanza huko.
Twende kwanza huko.
Twende kwanza huko.
Na hivi imetuzalia matunda ya Beka Flavour na yes.
Flavour Lunya, kwa suni tu unaona, afu na mdinya mule.
Ndio.
Kudadeki.
Hamna wewe.
Nimemfinya.
Wewe majamaa wanasema ulishindwa sana Wasafi, unamuaje jamaa?
Angalia. Kwa watu, yani watu kwanza wanakuwa kwanza ni wajinga. Hivi kuna watu ambao wanakimbiaga hii kamera kuiangalia hivi.
Yes.
Ndio kamera hii. Sasa huko Wasafi, imagine angekuwa ni wewe sawa. Mimi pale sikushindwa. Pale beat ilikuwa ina sound vibaya. Sawa, yani maana mimi hata kwenye freestyle mtu ana kuna beat ambazo hazikai, nikwambia toa mimi nipige kavu ndo nikala hivyo.
Yes.
Sawa. Alafu watu ni wajinga. Unajua kila mtu na uelewa wake.
Watu ulivyoambiwa kwamba unashindwa kupiga kwenye biti, watu wakawa wanachukulia tofauti.
Kwa labda vile yani ambacho amefurahi ni kwamba Nello Pani kaenda labda kule nikifanya mimi kufika pale afu nini nihangaike ndo angekuwa anafurahi sasa hivi kuposti, oh Nello Pani anahangaika tumtumie na ule hapo hivyo wanavimba.
Penyewe ndio ingekuwa
Lakini wanaona mimi najiaminia nini kila kitu changu, wananionea wivu.
wivu. Kwa hiyo maneno yote yale yalikuwa ni ya wivu. Okay, waambie kitu kimoja mashabiki zetu wa Kasaco TV kwa muda huu kutokana na hii location yetu pia na kipi watarajie kutoka kwako.
Sasa unaweza nikakwambia kitu kimoja, endelee kutusupport sisi wasanii. Au ni yani sisi ndo wao. Yes. Kwa ni kazi ambayo tunafanya na pia nawapenda sana mashabiki wangu. Nawapenda sana na muendelee kunisupport. Bila nyinyi mimi sipo Nello kabisa, sipo. Ya, nitakuwa na kule kule shambani kule. Migunga naenda zangu na jembe.
Okay, vizuri sana mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, na mimi nimevalia kibegibegi hichi cha location na nimefinya sana humu ndani. Nimemuua jamaa. Location ya leo nilikuwepo, nimechangia vikali, nimemuua jamaa mwanzo mwisho, na nikutegemee kuangalia video yetu ya kali ya mwaka kutoka kwa Nello Pani, pia nitakuwemo mle. Usisahau kusubscribe channel ya Kasaco TV kwa kila siku na kila kitu ambacho kinaendelea kupitia hapa kwetu. Niseme asante kwa wewe ambaye umetuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bye bye, tukutane kwenye kipindi kijacho.
Kasaco TV, we make it happen.